Shabash mpenzi mtazamaji, popote ulipo, natumai unaendelea kusherekea sikukuu hii na unaendelea kufuatilia TV47. Umewadia wakati wa kukupa taarifa za TV47 Matukio, lakini kwanza tupate muktasari. Yajayo kwenye TV47 Matukio. Mwanaharakati Boniface Mwangi na Agatha wa Uganda wasimulia jinsi walivyoteswa nchini Tanzania huku wakishtumu serikali. Washukiwa 7 wa ujambazi watiwa mbaroni Nakuru, huku bunduki aina ya AK47 na risasi 3 zikitwaliwa na polisi.
The journey yesterday was not the best because we had the exchange of fire with our police officers, and in the process some were injured, but luckily we have gotten the firearm.
Wahandisi nchini walalamikia kupuuzwa na wanakandarasi katika sekta ya ujenzi, wakisema kuwa sekta hiyo imejawa na wahandisi matapeli. Na mbunge wa Matungu Peter Nabulindo akashifu madai ya sarakasi ya mbunge wa Juja George Koimburi, akisema hali hiyo inahatarisha usalama wa wabunge.
Hiyo mambo ya wabunge kufanya hiyo mchezo ya kujiabduct na kupeana habari ya uongo kwa serikali ama kwa vyombo vya usalama, hiyo inahatarisha hata sisi wenyewe.
Naam, mtazamaji, sasa kaa kitako ni kufahamishe kwa takriban dakika 30 uzidi kumakinika. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Mbunge wa Matungu Peter Nabulindo amekashifu vikali kisa kinachodaiwa kuwa ni cha kujiteka nyara kwa mbunge wa Juja George Koimburi, akisema kuwa tukio hilo linahatarisha usalama wa bunge wengine. Akiwahutubia wakazi katika shule ya msingi ya Lung'anyiro, Nabulindo amesema ni aibu kwa viongozi kugeuza maswala nyeti ya usalama kuwa sarakasi za kisiasa kwa ajili ya kujitafutia umaarufu wa kisiasa. Mbunge huyo amezitaka idara husika kufanya uchunguzi wa kina na kumchukulia hatua kali mbunge huyo endapo atapatikana na hatia ya kujiteka nyara.
Ile siku nilipata habari kwamba amekuwa kidnapped, nilikuwa na wasiwasi sana, hata nikajaribu kukimbia kwenda kuona mali yako, lakini unfortunately baada ya siku mbili tatu habari ikatokea kwamba haikuwa kidnap ya ukweli, ilikuwa ile ya watu wazungu wanaita stage managing drama eshikuri. Sisi Waluhya tunasema neshikuri. Haikuwa mambo ya ukweli. Alijiabduct ili aweze sijui kufanya mambo gani. Sasa hiyo ni mambo ya hatari sana. Hiyo mambo ya wabunge kufanya hiyo mchezo ya kujiabduct na kupeana habari ya uongo kwa serikali ama kwa vyombo vya usalama, hiyo inahatarisha hata sisi wenyewe. Sasa ile siku yenye mimi mtu atani abduct, nikipiga simu watasema wewe pengine umeanza hiyo tabia ya Koimburi ya kuji.
Kwingineko, maafisa wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI kwa ushirikiano na maafisa wa polisi kaunti ya Nakuru wamewatia mbaroni majambazi 7 wanaohusishwa na uvamizi na vifo vya wafanyabiashara katika kaunti hiyo. Katika ufyatulianaji wa risasi uliofanyika jana usiku, afisa mmoja wa polisi aliaga dunia huku wawili wakiuguza majeraha. Bunduki aina ya AK47 na risasi 3 zilitwaliwa na polisi. Washukiwa 7 wametiwa mbaroni wakiwa ni raia wa Tanzania na wa Kenya kutoka eneo la Kuria. Aidha, wafanyabiashara 5 wameaga dunia chini ya wiki moja kutokana na ujambazi unaohusisha bunduki na mapanga.
Last night we Our officers, while on patrol, pumped into the gang and a shootout arose. And out of the shootout at around 8:30, we were able to track the entire night the systems of these fellows, and we were able to arrest 4 persons who are in the police custody here with this firearm. This firearm was found in Bondeni, in a place hidden where they could keep the firearm, in a place near a kalonjing there. The names that we are having, they are, when we learn their telephone numbers, the ones that they were using, because in total we had arrested three earlier who are in the police station, and these 4. So the total comes to 7. The journey yesterday was not the best because we had the exchange of fire with our police officers, and in the process some were injured, but luckily we have gotten the firearm. The guys in here, these guys are from Kuria, Tanzania. The 4 or 5 of them, but with accomplices in between here, and one of them is an ex-convict who was released from GK prison here in Nakuru. And even these guys are very scaring. One of the team that came to support us here, because it is a Subaru, they just hit it hapa Tides wakifikiria imebeba mtu yao.
Na mtazamaji, taarifa hiyo tutakujuza katika taarifa zetu zijazo kwa kina zaidi. Tuangazie mengine. Wahandisi kote nchini wamelalamikia kupuuzwa na wanakandarasi katika sekta ya ujenzi, wakisema kuwa sekta hiyo imejawa na wahandisi matapeli. Wakizungumza katika sherehe ya kuzindua huduma za wanakandarasi wahandisi, wameongezea kuwa wahandisi matapeli hupendelewa kwa sababu ya malipo ya chini. Wahandisi hao waliobobea wamesema kuwa kuna hitaji la kutumia wahandisi walioidhinishwa katika shughuli ya ujenzi ili kuzuia majanga ya majumba kuporomoka.
We are an association for specialist contractors who have come together with a vision of championing the challenges that we're facing within the construction industry. So we want to be able to pull together resources, pull together the knowledge that we have so that we can fight for the rights of the specialist contractor in the industry and in the country. Yes. Feel on the ground is that the contractor does not have a voice, and whatever voice they have, it's not loud enough. So whatever the main contractor decides to do, have them as a domestic or give the whole project to somebody cheaper, it's affecting and having a negative impact on the specialist contractor who has invested in their business, in the industry. They've spent time to grow their craft.
Jambo haswa ni kwamba wale ambao wanafanya wale wawekezaji ama wale ambao wanataka kufanya kuwekeza katika miundo msingi ya vyumba ama manyumba huwa wanaendanga kwa wale ambao hawana hiyo hekima ya kufanya hilo jambo ama hawana utaalamu huo. Lile pengo ambalo tunakuja kuziba ni kuwa ya kwamba tunataka kuhakikisha kwamba wale wataalamu ndio wanahusika katika ujenzi, sana sana katika ujenzi wa nyumba ambazo zimekuwa zikiporomoka, na hiyo itasaidia sana kuweza kudhibiti wale tunaoita quacks ama wale ambao hawana ile utaalamu wa kufanya huo kazi. Ndiposa tumebuni kikundi hiki. Asante.
Kwingineko, kama njia mojawapo ya kutatua kero ya usalama, utumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana na mimba za utotoni katika kaunti ya Mombasa, viongozi wamehimizwa kuweka mikakati ya kuhakikisha familia zinazoishi mitaani zinapata mahitaji ya msingi yakiwemo makazi. Wakizungumza eneo la Jomvu, kaunti ya Mombasa, wakati wa kukabidhi familia 200 lishe na mavazi, wahisani wameelekezea serikali kidole cha lawama kwa ongezeko la familia za mitaani, huku wakiitaka serikali kuanzisha mchakato wa kubuni sheria itakayokabili ongezeko hilo. Vilevile imeibuka kuwa baadhi ya Wakenya wanatumia fursa hiyo kama kitega uchumi.
Ukifika pale Celtel, TSS, wengine wanavuta magamu, na ukiangalia hata wasichana wadogo wadogo pia wanatiwa mimba, ni wajawazito kukule, wana mtoto wana miaka 13 na ana mtoto mgongoni.
Kwa hivyo kuna athari ya kuambukizwa hata na magonjwa mabaya ya ukimwi, ama pia watoto wa kivulana pia kuweza kujihusisha na madawa ya kulevya, alafu baadaye watakuja kuwa majambazi wa baadaye. Tulianza hii programu na watoto 101 kuweza kuwalisha hapa lunch, na baadaye tukagundua kwamba kuna watoto wengine ambao tulipokuwa tunaanzisha huu mradi walikuwa bado hawajapata hizi habari. Kwa hivyo wengi walikuja kujoin, na watoto wengi nilikuwa nikiwaona kule Baroda, nikiwaona kule sehemu za TSS na Bondeni wakiwa wanazunguka, na kwa vile wananijua miongoni mwao ni mayatima na walikuwa wakikimbia kila wakati. Sasa nikaweza kuandaa breakfast hapa na waliweza kuja, tukaja tukajaribu kuwahoji kwa sababu gani hawaendi shule, hawaendi makanisani wala hawaendi msikitini. Ni kuwalinda watoto na pia hawa wajane tuna mpango wa kuwafungulia kazi. Watoto hawa ndio viongozi wa baadaye. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba watoto hawa ndio viongozi wa kesho. Ikiwa tutawaacha wakizunguka zunguka, leo sisi watu wazima tuko, kesho mabaki watoto watakuwa sivyo. Kwa hivyo lengo letu haswa ni kuweze kuwaepusha katika janga la umaskini, na hata kama ni mayatima ama ni maskini pia wajisikie pia kwamba wako katika Kenya.
Tuangazie mengine. Hali ya taharuki ilishuhudiwa katika mkutano wa chama cha akiba na mikopo cha afya baada ya wanachama kutaka bodi inayoongoza chama hicho kuvunjwa. Uongozi wa chama hicho umedaiwa kugeuza chama hicho cha ushirika kuwa mali binafsi na kuwanyima wanachama nafasi ya kupata mikopo licha ya wao kuwa wanachama kwa zaidi ya miongo mitatu. Wanachama wametaka usimamizi wa chama hicho kuwajibikia matumizi ya fedha huku kura ya kutokuwa na imani ikipigwa kuondoa bodi ya chama hicho. Aidha, wameitaka mamlaka ya kudhibiti vyama vya akiba na mikopo nchini kubuni sheria mpya itakayotoa mwelekeo wa namna vyama vya ushirika vitakavyoongozwa kwa mujibu wa sheria.
Honestly, our board, you let us down. Among you, the one who has members' goodness at heart, kindly just start walking out. Now, we don't need to wait for them to walk at the same time, isn't it? If you have members' welfare at heart, kindly, we beg you, just walk down.
We will safeguard our afya. Imetufanyia mambo, imetufanyia, haijatufanyia. We are going to continue, but not under this.
We want the Minister of Cooperative and the SASRA representative here. We want their advice, because if we can dissolve the board and we reconstitute another board and we continue, that will be okay.
What you have raised is a point of order. And that point of order has a procedure on how it can be executed. So by standing there and raising a point of order, you don't expect you people to obey. You are expected to execute according to the law.
Tuangazie masuala mengine. Taasisi ya kiufundi Mombasa KNCP chini ya idara ya TVET inaendeleza shughuli ya kuwakabidhi vyeti Wakenya wenye ujuzi wa kazi za kiufundi ambao hawajasomea na kufuzu kupitia elimu rasmi. Haya yanajiri miezi miwili baada ya maafisa wanaosimamia shughuli hiyo kupokea mafunzo. Wakizungumza katika taasisi hiyo, baadhi ya wanaonufaika wameeleza jinsi ukosefu wa vyeti uliwanyima nafasi za ajira na kupokea malipo bora. Aidha, wito umetolewa kwa walengwa kujitokeza na kujiunga na mfumo huo wa Recognition of Prior Learning RPL ili wanufaike kwa mpango wa serikali wa kazi majuu.
Nilikuwa nafanya ufundi mtaani lakini sikuwa na certificate, lakini nilipopata uhamasisho kuhusu RPL program nikajiunga Kenya Coast National Polytechnic, na sasa kama mnavyoniona niko kwa mtihani ambao baada ya huu mtihani nitakuwa napewa cheti changu cha Certificate in Arc Welding. Hichi cheti kitanisaidia kule mbele hata kupata kazi ughaibuni ama kutambulika na mimi kama ni engineer ama ni welder.
Kuna kazi nyingi zinatokea, na kazi zikitokea watu wanataka mafundi wenye vyeti, na kama hauna cheti ni ngumu kupata kazi. Sasa inabidi unabaki pale pale kwa jua kali, naendelea tu na kazi hiyo.
Napata kazi mahali, lakini tukielewana mambo ya payment na nini, kazi inafanyishwa majaribio, naonekana niko sawa kila kitu, lakini tukifikia kwenye ma payment mtu anakwambia sasa siwezi kukulipa pesa nyingi kwa sababu wewe huna vyeti.
Hivi karibuni nilitaka kusajili kampuni yangu. So nilipotuma barua kwa ajili ya usajili wa kampuni katika idara ya Electrical Board, wakaniambia ile cheti nilikuwa nayo haiwezi kufaa kwa hii shughuli. Kwa hivyo nitafute cheti cha electrical niweze kusajili kampuni yangu.
Kwingineko, wakfu wa Athanas Mbele kwa ushirikiano na sekta ya elimu na wadau wengine katika eneo bunge la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, wametoa tarakilishi 20 katika awamu ya kwanza kwenye shule za sekondari na zile za sekondari msingi kama njia mojawapo ya juhudi za kuchangia katika kuboresha elimu eneo hilo, haswa wakati huu wa mtaala mpya wa CBC. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Kama njia mojawapo ya kushika mkono sekta ya elimu katika eneo bunge la Wundanyi, Athanas Mbele, mmoja wa wakazi wa Werugha, ameweza kuendeleza mipango yake kadha ya kuendelea kuinua viwango vya elimu katika eneo hili, na sasa tutakuwa tunapata baadhi ya kauli zake katika hafla aliyoandaa eneo la Kishushe katika shule moja ya sekondari katika mpango wa kupeana tarakilishi kwa shule za sekondari eneo bunge la Wundanyi.
Tuko hapa Mbela High School. Hili ni eneo dry sana ama lenye ukame na uhaba wa chakula, na wanafunzi wanatoka mbali. Pia kuna uhaba wa maji, lakini ni mahali tumekaa hapa kuna madini mengi sana. Lakini jamii hii imekumbwa na hali za umaskini kwa sababu ya shule hizi kuwa mbali. Mashirika ya kijamii na serikali hazijaweza kufikia shule hizi zilizo mbali, lakini sisi kama Athanas Mbele Foundation tumeamua leo hii, kwa sababu tuko na marafiki kama vile Umi na Ajab, kama vile Brookside, tumeweza kufanya vitu kadhaa, na leo tukaleta tarakilishi ama computers kwa shule hii ili tuweze kuhakikisha kwamba watoto wanaoishi vitongojini wamezoea na wako na uzoefu wa kutumia teknolojia. Na zaidi ya hivyo pia tumekuja leo kupika chapati, na chapati hizi tunapika sio kwa sababu ya utamu wa chakula, tunapika tukaweze kuonyesha ushirikiano unaotakikana kati ya mwalimu, mzazi na mwanafunzi ili kuongeza matokeo ya shule zetu hapa Taita Taveta.
Leo tunapeana 26 desktops pamoja na laptops katika shule 20 ambao ni phase 1, na Mwenyezi Mungu akitujalia mwaka ujao phase 2 pia tutafikia hizo shule zingine ambazo hatujaweza kuzifikia mwaka huu.
My name is Yasmin Said and I'm an actor popularly known as Maria. Na leo, as you can see, tuko hapa Taita Taveta County at Mbale ama ni Mbele? Mbela, sorry. Mbela High School, na tumekuja na Athanas Foundation to just mentor and encourage the kids on how to go about their daily lives. And pia, as an actor, I'm here to give them moral support and encourage them. Sino pia nyinyi, like you want to be like me, unataka kuact and stuff, ndio? Wengine are talented dancers, wengine musicians. And as you know, saizi CBC and CBE ina support such things.
Naam, ni baadhi ya kauli ambazo wameweza kutoa, huku wito ukizidi kutolewa kwa washikadau mbalimbali kuendelea kuja pamoja ili kuinua sekta ya elimu kwa pamoja. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.
Nam, shukran Mariki kwa taarifa hiyo. Tuangazie mengine, mtazamaji. Wanaharakati Boniface Mwangi na Agather Atuhaire kutoka Uganda hii leo wamevunja kimya chao kuhusu kilichowafika walipokuwa mikononi mwa maafisa wa Tanzania. Wawili hao walikamatwa nchini Tanzania wakiwa wameenda kufuatilia kesi ya uhaini ya mwanasiasa wa upinzani Tundu Lissu. Wamedai kupigwa na kudhulumiwa na maafisa wa usalama wa Tanzania kabla ya kuachiliwa. Hebu sasa tusikilize walioyasema muda mfupi uliopita.
Remember the first blow was on my back because I didn't undress immediately. And after that blow, they started taking off the clothes themselves, as forcefully, as violently as you imagine, because they're taking off and you're even about to fall down because I had a jumper that is very tight in the neck, so by the time they get it out and everything, they take everything off. So there are layers of vulnerability. That is like the topmost. You're already in the hands of criminals, clearly. You're already blindfolded. Now you've been stripped naked. You don't know what's happening. You don't know what's in front of you in your complete nakedness and all. So yeah, they tie me up. They first handcuff me, but before handcuffing me, they put my jumper that I was wearing to put the handcuffs on top. But still, it still left marks anyway. Yeah, so they tie my legs, my arms to my legs, and they also put like something wood, like a stick in between, and then they carry me upside down like that.
Like a metal in between.
And the rest is everything they did to Boniface.
And then they told me to turn around, I'm naked. So all this time they're telling me they're recording everything they're doing to us, or rather they're doing to me. So they're recording this, they're teaching me a lesson. So I'm stuck naked, they turn me around, say your name, your wife's name, your kid's name, where do you live, where do they go to school? I'm naked. And they removed the blindfold and said, now, so when I'm answering these questions, when I turn around, when I'm answering these questions, they are just threatening me. So like when they're abusing me, they're saying I should feel good and say thank their president for doing that to me. Like, sema asante sana, asante sana. So they told me we have recorded these videos so that if you go back to your country and you say what we did to you, we shall put them online and shame you, and your kids will see this, your family will see this, everyone will see this.
Naam, mtazamaji, ni matukio ambayo yanavunja moyo, simulizi ambazo kama binadamu huwezi taka kuzipitia. Tuangazie masuala mengine. Shule za watoto walemavu katika kaunti ya Kisumu zinakumbwa na ukosefu wa vifaa vya mafunzo kwa watoto hao, huku wito ukitolewa kwa jamii kujitolea kushirikiana na shule hizo kuinusuru hali ya sasa. Wakizungumza wakati wa ziara ya muungano wa vilabu kwa jamii vya Rotary katika shule ya watoto wenye ulemavu wa kiakili ya Joyland katika eneo la Polyview kwenye kaunti ya Kisumu, washikadau katika sekta ya elimu wameeleza haja ya watu kujitolea kuhakikisha shule zenye watoto walemavu zinapata ufadhili wa kutosha ili kuwezesha watoto hao kuendelea na masomo kama watoto wengine.
Because most of them have got different cadres of disability, and when they do a breakup, I mean, they get an interlude of such kind of entertainment. It is good for them and they get energized. After this break, they are going to have it more strong and they are going to be much ready.
Like now, the physically challenged, they require assistive devices to enable them to move. Most of them are wheelchair bound, and most of the time their wheelchairs break down. We have always depended on well-wishers because wheelchairs are expensive.
It's difficult. Some children are abandoned here by the parents. When they bring them in here, they go away and they don't come for them again. We go around and make sure that they survive and they eat, they get everything that is required.
Most of our learning materials are very expensive, and those that we cannot improvise become a challenge for us to access. Like learners who are living with autism, you cannot say you are going to maybe have most of their learning materials, as in you are going to maybe make them using the locally available materials. Other cadres of disability you can try, but for autistics now we have like the dark room where you give them time out. These are things that need a lot of initiative if they have to be replaced with the original ones that we have.
Tuangazie masuala mengine kama njia moja ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi katika bonde la Kerio ambalo limeathiriwa pakubwa na mabadiliko ya tabia nchi. Wakulima katika bonde hilo wamekumbatia kilimo cha mimea mbalimbali kama vile maembe na miti asilia kudhibiti hali ya hewa. Wakulima hao wakiongozwa na Dominic Kimutai kutoka eneo la Emsea Keiyo Kusini wamesema kuwa kilimo cha mimea kama maembe na miti asilia kitasaidia pakubwa kurejesha hali katika eneo hilo ambalo limeshuhudia athari za mabadiliko ya tabia nchi, kukiwemo kujipa mapato na pia manufaa yanayotokana na hewa ya ukaa maarufu carbon credits. Mradi huo unatekelezwa na shirika la Restore Africa ambalo linalenga kudhibiti hatari za mabadiliko ya tabia nchi, huku wakitarajia kupanda miti 250,000 kufikia mwaka wa 2032.
Ukipanda maembe utakuwa umepata hewa mzuri kwa compound na unapata fruits, unauza. Ukiuza unapata pesa. Baadaye wakati unakula fruits inafika mambo ya carbon credit. Carbon credit ikitokezea sasa unakula for 30 years utakuwa wapi? Si utakuwa mbali.
Apart from hii kazi ya shamba, carbon credit inasaidia. Nitakula baadaye mpaka after hata 30 years, mpaka hata wajukuu watakula. Nikiendelea kutunza na nikae nikichunga miti nifundishe hata watoto mpaka wajukuu tutakula baadaye.
Manake hii Kerio River ecosystem tuko na changamoto ya land degradation. Kwa mfano tukiangalia hata huko juu imekuwa clear. Wakulima walifurahia manake walijua itasaidia kurestore hiyo degraded landscape.
Na kwa sababu wako na mashamba pale ambayo halina miti, na tunaelewa ya kwamba miti hii ina kazi mbalimbali na pia kuweza kuboresha shamba lao. Tunajua kwamba huu mti hata ukiweza kuwa kubwa kabisa, kuna yale matawi yataanguka pale chini na yataweza kuboresha sana huu udongo wao na kuweza kuongeza mapato katika shamba yao.
So FMNR ni low cost na mkulima anatunza miti yake na pia inaweza kumfaidi kwa sababu wanyama wanapata chakula ya kutosha. Hapa nyuma tumeona kwamba uchomaji wa makaa umekuja kwa kasi sana, na tukiweza kuwapatia hii elimu itaweza punguza hiyo mambo ya uchomaji wa makaa na tutaweza kucontribute kwa ile tree coverage ambayo tunataka kuattain katika Elgeyo Marakwet County.
Kwingineko, baadhi ya washikadau katika sekta ya kudhibiti matumizi ya tumbaku sasa wamewarai vijana kujiepusha na kutumia bidhaa hii ambayo wanasema ina madhara mengi mwilini zaidi ya manufaa. Akizungumza na wanahabari, mwanaharakati na wakili wa sheria ya kudhibiti tumbaku Valerie Oura wamefichua mbinu zinazotumika kuwashawishi vijana kutumia bidhaa hizo hatari zinazotengezwa kwa ladha ya kupata soko zaidi. Shughuli hiyo ya uhamasishaji wa kupinga matumizi ya tumbaku duniani maarufu kama World No Tobacco Day ilifanyika katika mtaa wa Kaloleni na viunga vyake.
The theme is Unmask the Appeal. So we are bringing out the tactics used by the industry to lure the young people to these nicotine products, the emerging products of nicotine that they say that do not have tobacco, but you know the effects are the same, the health effects, the effects in our economy.
Tunasikitika ya kwamba kuna mswada ambao unastahili kuwa hata umepitishwa kitambo sana na bunge letu, mswada ambao unadhibiti ulilenga kubadilisha ile sheria inayodhibiti tumbako katika nchi yetu, ili bidhaa ambazo sasa zinajitokeza zipate pia kudhibitiwa. Ya kwamba tulikuwa na Tobacco Control Act Amendment Bill ambayo ilikuwa ishughulike na bidhaa zote zile za tumbako na nikotini.
Changamoto kubwa tuko nayo kwa kudhibiti mambo ya tobacco na mihadarati ni kutokuwa na masomo. Wale watumizi hawana elimu mwafaka ya kujua madhara ya tobacco. Pia tuko na shida ya peer group ama peer pressure. Watoto wadogo wanaiga wale wengine, wanaingia pia kwa hiyo mpango.
Kwa serikali ningependa wazingatie taxation, waongeze ushuru wa sigara
Ili kusaidia kupunguza ueneaji na usambazaji wa tobacco ambao wanatumia flavors, iko na ni apple kadha kadha ambazo ni tofauti na sigara zingine kama zenye zilikuwa kitambo na other brands ambao sana sana inavutia vijana wadogo, sana sana high schoolers na maybe wenye wako pia primary.
Na mtazamaji, tuzamie taarifa za michezo. Miamba wa soka humu nchini Gor Mahia watawakaribisha wapinzani wao AFC Leopards katika uga wa Raila Odinga, kaunti ya Homa Bay jioni ya leo katika mchuano wa kihistoria wa Mashemeji Derby. Kogalo watakuwa na lengo la kunyakua ushindi katika mechi hii wakiwa na matumaini ya kutetea taji lao la ligi kuu ya soka humu nchini. Kwa sasa Gor Mahia inashikilia nafasi ya tatu kwenye jedwali na jumla ya alama 54 baada ya mechi 31, alama 7 chini ya viongozi Kenya Police, huku ikisalia mechi mbili tu kabla ya msimu huu kukamilika. Mechi hii inatarajiwa kuhudhuriwa na maelfu ya mashabiki, huku wengi wao wakiwa wamekwisha safiri kuelekea kaunti ya Homa Bay. Tuachane na kandanda, tuangazie mengine. SK Theuri alitwaa ubingwa wa mashindano ya gofu ya Kingdom Bank yaliyoandaliwa katika uwanja wa gofu wa Machakos. Theuri alitoa ushindi huo baada ya kusajili alama 42 huku akifuatwa kwa ukaribu na Paul Chengo na Peter Mutinga ambao walisajili alama 38 na 37 mtawalia. Ruth Mbeti alitawala kitengo cha kinadada akifuatwa na Catherine Wamboi na Gloria Kerubo. Mashindano hayo yalivutia wanagofu 125.
Machakos Golf Club, we've had a lot of milestones has been achieved so far. This is our centenary year. We are celebrating 100 years since this club was formed. Of course, it was a colonial club. All golf clubs in Kenya ideally were started by our colonial masters. As Machakos Golf Club, this is our year. We have so many events which we have lined up for the centenary. A lot of development has been happening courtesy of our chairman, Mr. Alphonse Kioko, of course, assisted by the great team behind him, the directors, the club captain, the lady captain, and of course the members at large. We are indeed humbled and we look forward to this great celebration.
Tuangazie mengine. Pyramids FC ya Misri ndio mabingwa wa mwaka
Sundowns a trip in the next month to the Club World Cup, but they would have certainly have liked to have gone to that tournament.
Ndipo nahitimisha taarifa hizi za TV47 Matukio awamu ya saa 7. Shukran sana kwa kuwa mtazamaji mwema. Mwendo wa saa 1 nitakuwa narejea papa hapa kukupakulia taarifa za TV47 ili uzidi kumakinika. Endelea kufuatilia vipindi na burudani kutoka papa hapa ndani ya TV47, kituo ambacho kimekuwa kwa kasi zaidi kukufahamisha, kukuelimisha na vile vile kukuburudisha. Na kwetu wananiita Joash Onsare. Mchana mwema.